Wakaazi wa kijiji cha Ikuruma inakotoka familia ya mtoto Junior Sagini aliyeng'olewa macho na jamaa zake imepokea kwa hisia tofauti, ikisema kwamba iko tayari kumkaribia nyanyake mtoto huyu aliyeachiliwa kutoka gerezani.
Rael Nyakerario mwenye umri wa miaka 80 aliachiliwa baada ya rufaa na sasa amepelekwa kuhifadhiwa sehemu salama.
Crispin Otieno alirejea huko na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni uhuru wa nje ya mahakama mjini Kisii Ijumaa, Mama Rael Nyakerario alipofahamishwa kuwa ana uhuru wa kuenda nyumbani baada ya kushinda rufaa ya kifungo chake cha miaka 5. Ikawa ni furaha tele kwa mama huyu mwenye umri wa miaka 80. Hii ndiyo kauli yake kabla ya kuanza safari ya kurudi nyumbani.
Mimi hakuna kitu, si mimi peke yake nyumba yangu hakuna mtoto, si mtoto, hii ni mchukuu, ni yangu. Mungu anatoa nyumba ya chera. Asanti, anakoka saiti, hakuna maneno ngine.
Kufuatia yaliyotokea, tulitaka kujua kuhusu usalama wake anaporejea nyumbani. Jumamosi asubuhi na runinga ya Citizen ilifululiza hadi kijiji cha Ikuruma. Hapa ndipo Nyakerario alitarajiwa kufika, ila upweke ungali umeshamiri hapa. Nyumba yake pia inaonekana kuporomoka. Mlango haujafunguliwa kwa takriban mwaka mmoja sasa. Thomas Ongaga ni babake Sagini, akiwa mmoja tu wa familia ya Rael aliyesalia hapa. Naye pia angali kumwona mamake aliyeachiliwa huru.
Mimi naambia mama rudi akae, I feel good. Hii familia kama iko na shida fulani, pengine tutaangazia hayo maneno ili tuweze kuona kama tutamtengenezea ili chumba.
Tulitaka kupata hisia za wenyeji kuhusiana na kuachiliwa kwa Rael Nyakerario. Na je, watamkaribisha nyumbani?
Security ya kutosha iko hapa. Tuko na chief wetu hapa Ochoko, tuko na sub chief Palma, wamehakikisha kwamba usalama wa mama umekamilishwa.
Sio, inawezekana sio yeye juu ni mzee. Sasa inawezekana ni mambo ya fitina ya nyumbani. Sasa tumefurahia kufunguliwa kwake.
Lakini maisha ya yule mtoto ilikuwa imeharibika. Serikali iangalie maneno, ione vile itasaidia mtoto Sagini na familia yake.
Mtoto Sagini hadi sasa angali mkononi mwa maafisa wa serikali na anaendelea kufundishwa jinsi ya kusoma kutumia msaada wa wasio na uwezo wa kuona. Ni zaidi ya saa 24 tangu mahakama kuachilia huru Rael Nyakerario, ila mpaka sasa angali kuonekana katika kijiji hiki. Wenyeji wanasema kwamba wako tayari kumkaribisha tena nyumbani ili kuanza maisha mapya. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, Ikuruma, kaunti ya Kisii.